Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza na kwenye jimbo, hasa hasa barabara yangu ya Amani Muheza kilomita 36. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii imekuwa inatengewa hela tangu mwaka juzi bilioni 3, mwaka jana bilioni 5, mwaka huu bilioni karibu 2. Lakini tatizo ambalo lipo ni tatizo la mkandarasi kuwa pale. Tuna tatizo kubwa. Najua meneja wa TANROADS Mr. Ndumbaru anafanya juu chini, lakini kila ukimuuliza na kuambia hapana, bado kidogo kuna mchakato wa zabuni, mzabuni, mzabuni, mzabuni. Imetangazwa zabuni hii mara tatu. Mara ya kwanza kupatikana mkandarasi, mara ya pili ya kupatikana mkandarasi, na hii mara ya tatu ndo naambiwa sijui kama atapatikana. Sasa naambiwa mambo yote yako kwa Mheshimiwa Waziri. Nakumbuka naomba kabisa Mheshimiwa Waziri, barabara hii ndio uchumi wa Muheza. Muheza tunategemea barabara hii ambayo iwe kwenye kiwango cha lami iweze kuteremsha mazao kutoka Amani kuteremsha mjini Muheza na kwenda mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya mauzo. Kwa hiyo naomba uitolee maamuzi ili kabla mwaka huu wa fedha basi mkandarasi awe pale kwenye site. Na nakumbuka Mheshimiwa Waziri, nilikuona na nikakuomba kwamba fedha ambazo zimewekwa mwaka huu ni kidogo na ujaribu kuangalia namna ya kuweza kuziongeza. Nakushukuru sana kwa ombi hilo ambalo naamini utalishughulikia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na matatizo ya barabara ya Amani, pia tuna matatizo ambayo tumekuwa tumeomba katika miaka hii miwili mitatu iliyopita kufanyiwa upembuzi yakinifu katikati ya barabara ya Pangani junction ya Boza mpaka Muheza kilomita 42 pamoja na Muheza kwenda Maramba kilomita 45 ili kwa matayarisho ya kuwekewa lami. Sasa sikuona kwenye kitabu, lakini naomba uangalie uwezekano wa kuweza kufanyiwa upembuzi akinifu. Mheshimiwa Waziri, swala lingine ni swala la mawasiliano. Nimewasiliana sana na Mheshimiwa Nditiye, naibu waziri anayeshughulika na mawasiliano, na nimempa kwa sababu mpaka wakati huu kiwango hichi tulichokifikia kuwa na sehemu ambazo hakuna mawasiliano ni tatizo kubwa sana. Nilikuomba kwamba tarafa ya Amani mawasiliano ni tabu sana. Tarafa ya Amani yote ukiangalia kuanzia kata zote za Amani yenyewe, Mbomole, Zirai, Kwezitu, Misarai pamoja na Magoroto pamoja na sehemu za Kwebada, mawasiliano ni mbovu sana. Na jana tu nilikuwa naongea na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri na ukanihakikishia kwamba utashughulikia. Ningependa niliongelee hilo, ulishughulikie ili na wananchi wa maeneo ya Amani waweze kusikia kwamba kweli swala hilo linashughulikiwa na mawasiliano yatakuwa ni hivi karibuni, yatakuwa ni mazuri.